Naitwa Gili Lozi Mwampashi,
Hapo mwanzo,
Ndio,
kwa niaba yangu mwenyewe tumepata barua ya mwaliko, tumetoa shilingi 15,000,
ni mkazi wa kijiji hiki, kitongoji hiki cha Haraka, kijiji cha Itumba hiki, kata ya Itumba hii. Kwa kweli harambee hii tumeipokea kwa mikono miwili, kwa sababu imeonyesha ni msaada mkuu ndani ya kuimarisha madarasa yetu, kwa sababu watoto wanasoma kwenye madarasa mengine ambayo hayajafikia kiwango maalum.
lakini pamoja na mwalimu mwenzangu jirani yangu Kibona ametumia shilingi 15,000. Jumla ni shilingi 1000 au bajaji mpaka kaburini, unaitwa mwalimu.
Kwa kweli kwa namna hiyo tunamshukuru mkurugenzi kwa sababu ametusukuma parefu, hata sehemu ambayo tungekwama tungeanza michango mingine, lakini ametusogeza mbele kwa ajili ya kutukwamua katika hili.
Nawaomba tu kwamba rai ambayo tumekubaliana mwenzangu hapa, walimu wenzetu ambao bado mko kwenye
Maria Mwashitanda, natokea Itumba.
ndio,
Kweli harambee tumefurahia kama si wazazi, harambee imeenda vizuri.
njoo itakuwa
Watoto ambao hawajajitokeza kwenye hii swala la harambee, tutaenda kuwapelekea ujumbe ambao tumeupata sisi hapa, tutawapelekea wenzetu, kwa sababu harambee sio kwamba imeishia hapa. Kama wana chochote wataleta tu sana. Sisi kama wazazi, pale ambapo sisi tulikuwa tumeishia, serikali kuweza kutusaidia, tunashukuru sana.
karibu.
Simon Meleka.
Tumemaliza. Kama kuna mtu bado,
ndio.
Nimefurahi sana kwa kuchangia harambee ya leo katika shule ya Rungwa.
kama kuna mtu bado nafasi ipo. Mwalimu mkuu, naona kuna watu wamemtumia kwa baraka ile, basi hebu sema.
Yaani watu tuna furaha, yaani tungekuwa tumeanza toka siku nyingi kama hivi, maendeleo yangekuwa yako vizuri, na tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi, hata sehemu zingine tuweze kufanya nini, kuchangia maendeleo kama haya kwa ajili ya sisi wenyewe. Tunaomba sana wananchi popote walipo waweze kufanya kazi kama hiyo sehemu zingine, ili mambo yawe vizuri kwa ajili.
Mwalimu Godwin Samson Mkaruka, afisa elimu msingi katika halmashauri ya wilaya ya Ileje. Leo tulikuwa na harambee ya ukarabati wa majengo ya shule ya msingi Rungwa. Shule hii ni shule yenye madarasa 7 na idadi kubwa ya wanafunzi, na ilikuwa na upungufu wa madarasa mawili, pamoja na kwamba vyumba vilivyopo vingine vilikuwa ni vibovu, havitumiki kwa sababu ya uchakavu. Lakini katika harambee ya leo hii yote itatumika katika ukarabati wa shule ya madarasa ya shule hii. Kwa hiyo tunafarijika sana na umoja na mshikamano wa wananchi kwa jinsi ambavyo wameamua kurekebisha majengo haya kwa ajili ya vijana wetu wanafunzi wanaosoma katika shule hii. Baada ya ukamilishaji wa majengo haya, tutakuwa na nafasi nzuri na watoto watasoma katika madarasa ambayo tunakusudia kwamba wawe na idadi inayostakiwa watoto 45 kwa kila darasa, ili kuweza kumsaidia mwalimu kuweza kuwahudumia kwa uzuri zaidi. Na kuna faida nyingi za kuwa na majengo ya kutosha. Moja kati ya hizo ni pamoja na kwamba mwalimu ana uwezo wa kuwahudumia wanafunzi wengi wanapokuwa darasani katika dakika zake za kufundisha, na hawasomi kwa kurundikana. Kwa maana hiyo wanakuwa na uwezo wa kukaa kwenye madawati yaliyoko darasani na wanaweza kutengeneza miandiko yao vizuri na uelewa wao unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tunarudisha shukrani kwa wananchi na tunaomba wananchi wote katika maeneo mengine wawe na moyo huu wa kuchangia maendeleo yao wenyewe, kwa sababu hii ndio sera ya nchi yetu kwa sasa, kwamba wananchi wajiletee maendeleo yao wenyewe.
Katika tukio hili la harambee ya shule ya msingi Rungwa, kwa kweli tunashukuru mwitikio wa wadau ukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ambapo kwa mahitaji ya milioni 12 nashukuru wadau mbalimbali wameweza kuchangia zaidi ya 800,000 na ahadi za kutosha kwa saruji zaidi ya mifuko 61. Kwa hiyo kwa gepu hili kubwa ambalo limeweza kusalia, mimi kama mkurugenzi kupitia pia wadau wangu na wataalamu wangu tumeahidi kuweza kulifikia na kuhakikisha shule hii, shule ya msingi Rungwa, tunaikarabati kwa kupitia wataalamu, mainjinia, mafundi, mainjinia wa maji, kuhakikisha kwamba shule hii inakarabatiwa katika maeneo yale, katika mahitaji yale, ili kuleta uhai katika shule hii, ili mazingira ya kujifunza na kufundishia yawe ni rafiki kwa mwanafunzi, ili mwisho wa siku elimu iweze kutolewa kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo nitoe wito pia katika maeneo mengine ndani ya wilaya kwamba ipo haja sasa ya walimu, kamati za shule, bodi za shule kujiweza kujiongeza na kufanya matukio kama haya harambee, ili kuweza kupambana na changamoto hizi za majengo, madarasa, vyoo na huduma na miundombinu mingine katika maeneo ya shule, ili kuweza kurahisisha utolewaji wa elimu katika maeneo yetu. Kama ambavyo unafahamu, elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo tukiwekeza katika elimu, tukiwekeza katika vijana wetu, basi tutakuwa tumewajengea urithi ulio bora kabisa.
Wilaya Ileje, wananchi wa wilaya Ileje sio watu wenye kipato kikubwa sana ukilinganisha na sehemu nyingine, lakini ninashukuru walimu ambao wamefanya ubunifu na viongozi wote wa shule hii ya msingi Rungwa.
Kwa kuanzisha hii harambee. Ni kweli wananchi sasa wameanza kupata mwamko wa kuona kwamba hawana budi kuchangia maendeleo yao wenyewe na hasa kwenye swala zima la elimu. Lakini mimi niseme tu kwamba swala la elimu ni la muhimu, na kweli wananchi waliojitokeza leo wazazi wa shule hii ya Rungwa na kata ya Itumba kwa ujumla wamenifurahisha na wamenitia moyo kwamba maendeleo yanaweza kupatikana kwa sababu yao. Na leo wameweza kuchangia kiasi cha shilingi 950,000 hivi, ambayo kwa kweli ni kiasi kikubwa kwa kuchangia shughuli za ufundi. Lakini pia namshukuru mkurugenzi kwa kutambua kwamba ana jukumu kubwa la kuchangia nguvu za wananchi. Na yeye amesema kwamba atachangia pale ambapo pamepungua. Na wananchi na wadau wengine wamechangia mifuko isiyopungua 61. Hii ni chachu kubwa. Na nadhani kazi yao ya kukarabati madarasa haya kwa umoja wetu itakamilika kama wanavyotarajia, kwa sababu tumeunganisha nguvu pamoja, serikali kuu, serikali za mitaa kupitia mkurugenzi na wananchi wenyewe. Bila shaka maendeleo hapa katika shule ya msingi hii Rungwa yatakuwepo, na hasa kupatikana kwa miundombinu ambayo wanafunzi wetu watakuwa wakitumia.
Line TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.